Na chama cha walimu wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa kimekabidhi mabati yenye thamani ya shilingi milioni 6.1 kwa walimu 18 waliostaafu kazi, ikiwa ni utaratibu wa chama hicho kuwapa mkono wa kwaheri wanachama wake wanapostaafu utumishi. Tujiunge na Willy Sumia aliyepo mkoani Rukwa kwa taarifa kamili.
Walimu hao wameiomba serikali kuangalia upya utamaduni ulioanza kujengeka hivi karibuni, kumuona mwalimu kuwa ndiye anayesababisha wanafunzi kufeli na kuwavua madaraka baadhi yao, licha ya kuwa ukweli ni kwamba ufaulu unachangiwa na kila mdau katika jamii na sio mwalimu peke yake.
Serikali iwe makini kuangalia inapochukua hatua, basi ichukue hatua baada ya kutafakari, kwa sababu tunajua kwamba kitendo cha kufeli basi sio kitendo kinachomhusu mwalimu peke yake, ni kitendo kinachohusu jamii nzima.
Hebu chama hakiwezi kufanya namna yoyote ile hawa wastaafu kuwaunganisha pamoja ili wawe na sauti moja, endapo kuna tatizo lolote ambalo linawakumba katika maisha yao ya kiustaafu, waweze kutoa kilio chao.
Wastaafu hao 18 wamekabidhiwa bati zenye jumla ya shilingi milioni 6.1, ikiwa ni utamaduni wa chama cha walimu kuwaaga wanachama wake wanapostaafu. Hafla iliyofanyika katika ofisi za chama cha walimu mjini Sumbawanga. Walimu waliopo kazini wameaswa kuacha kukopa mitaani kwa riba, kwani kufanya hivyo ni kuidhalilisha taaluma ya ualimu.
Walimu wanachama wastaafu 18. Walimu hawa 18 chama kinawapa leo hii mkono wa kwaheri wa mabati yenye jumla ya shilingi milioni 6 na laki 1.
Kwa kweli imekuwa ni aibu. ATM ya mtu ya mshahara ya kwako unamkabidhi mtu eti ndio wewe ndio unafanya kazi siku 30 kwa shida zote hizo, alafu mshahara wako umemkabidhi dhamana mtu mwingine.
Nikiripoti kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.